Makiwa kwa wote ambao wamewapoteza wapendwa wao. Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Kocholia, Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia baada ya watu wawili kuaga dunia huku wengine watano kutoka familia moja wakilazwa katika hospitali ya Kocholia baada ya kudaiwa kula chakula cha sumu jana jioni. Inadaiwa walioaga dunia ni baba wa umri wa miaka 45 na mwanawe ambaye ndio bintiye. Na mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Titus Murunga mwenye umri wa miaka 45 pamoja na bindiye wa umri wa miaka 3 hawapo tena baada ya kudaiwa kula chakula cha sumu. Mama wa familia hiyo na wanao wanne wako hali si hali, wanapokea matibabu katika hospitali hiyo ya Kocholia. Kulingana na ripoti, wenda zao walipoteza maisha yao wakati walipokuwa wakipokea matibabu hospitalini humo. Kulingana na polisi, familia hiyo ya watu 7 ilianza kulalamikia maumivu ya tumbo baada ya kula chakula cha jioni, huku wengine miongoni mwao wakiendesha na kutapika.
Hapo hapo mama na watoto wanne wakakimbizwa hospitali ambapo wanaendelea kupata matibabu wakiwa katika hali mbaya. Lakini mzee wa hiyo boma na mtoto mmoja mdogo wakafariki.
Uchunguzi umeanzishwa kubaini kilichosababisha maafa hayo, huku wenyeji eneo la Teso wakitakiwa kula vyakula vilivyokaguliwa na wataalamu pekee.
Wananchi, mnapotengeneza chakula angalia, sababu hatuwezi jua ni nini ilitokea kwa hiyo chakula ambayo imeenda na maisha ya watu wawili.
Miili ya wawili hao inahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Busia kusubiri upasuaji. Zaidi ya kaunti 10 zinazokabiliwa na hali ya utapiamlo zinakongamana jijini Nairobi kupokea mafunzo kuhusu umuhimu wa lishe bora. Mafunzo hayo yanatolewa na shirika la kimataifa linalohusiana na lishe bora kwa lengo la kuelimisha maafisa wa kaunti namna ya kukabili hali ya utapiamlo miongoni mwa Wakenya.
This is because of the impact nutrition has on the national development. It has always been looked at from the health perspective.
This is, for Nutrition International, the most forward-thinking, path-breaking program in terms of engaging with subnational leadership on the issue of prioritizing resources and acting as partners together in those resources.
Na zaidi ya wanafunzi 100 wa gredi ya kwanza hadi ya 5 wanaoishi katika makao ya watoto eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wahisani kutoka ubalozi wa Uchina kaunti ya Nairobi kutoa msaada wa chakula pamoja na vifaa mbalimbali vya kimasomo. Kulingana na ubalozi huo, idadi kubwa ya watoto katika mitaa ya mabanda huishia kwenye makao ya watoto kutafuta usaidizi kutokana na lindi la umaskini linalokumba familia zao. Aidha, wahisani wametakiwa kujitokeza kutoa misaada zaidi kwa wanafunzi hao.
You know, the Chinese government pay great attention to the growth and development of the world, of the whole humanity.
Today we are so grateful for the Chinese Embassy. They have been partnering with us since 2019.
Geoffrey Nyongesa, NTV.